Sekta ya utalii na maliasili inagusa vitu vingi sana. Kwanza ni sekta mtambuka, kwa sababu na sekta nyingine zinaingia ndani ya sekta hii. Watalii wanapokuja hapa wanaweza kuja kuangalia wanyama, wanaweza kuja kuangalia watu, wanaweza kuja kufurahi na kadhalika. Kwa hiyo ni sekta ambayo sasa hivi inaongoza katika pato la taifa. Sasa kuiendeleza kunahitaji miundombinu hususan ya mahoteli, miundombinu ya utamaduni, miundombinu ya kujua kupika. Unajua kuna vitu vingi vinaingia pale ambavyo vina influence kama utapata wageni au utapata wageni. Sasa tozo zimekuwepo, tozo tuliziongelea tangu mwaka jana kwamba nyingine zilikuwa zimezidi, zilikuwa zina tija. Sasa sisi wabunge kazi yetu ni kushauri serikali, lakini wakati mwingine hata kuielekeza pale ambapo na kuomba kwamba wafikirie. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba sasa tumekuwa na mwaka mmoja wa experience, tumeona athari zilizojitokeza. Kwa hiyo huu ni wakati sasa action ifanyike, tozo zipungue. Lakini utalii kwa ujumla, kwa sababu pia ni sekta ya ushindani, maanake mtalii anaweza kuja Kenya, anaweza kuja Tanzania. Sasa kama akipata, ukijenga taswira kwamba Tanzania ni ya ghali, mtalii hatakuja. Na pia ni sekta ambayo inaendeshwa na wafanyabiashara, hasa wale tour operators na makampuni na mitandao yao duniani. Huwa wapendi wazungu, ni watu ambao wanapanga mambo yao kwa muda. Anaweza akapanga mzungu miaka 3 ijayo kwamba nitakwenda Tanzania kutembelea Serengeti. Kwa hiyo anaona unampa quotation, anajua that is a deal. Sasa unapobadilisha badilisha inaweza pia ikaleta mtikisiko mkubwa na ikatuletea jina baya. Kwa hiyo nafikiria kwamba haya ndio mambo ya kuzingatia katika sekta ya utalii ambayo ni sekta muhimu sana, ambayo inazalisha, inaleta hela za kigeni na bado kabisa ni changa, sekta changa, bado ina nafasi kubwa sana, lakini sasa lazima hayo ambayo yanatuchenga chenga tuyafanyie kazi.